Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama alivyokushasema mkurugenzi na mkuu wa wilaya, ameleta fedha nyingi sana za kuboresha miundombinu ya elimu. Lakini sisi Dar es Salaam kila mwezi tunapokea si chini ya bilioni 1 na milioni 600 zinazotumika kulipa ada zenu, kuwalisha nyie na posho kidogo kwa walimu wenu. Jamani, fedha hizo ni kubwa ni ndogo? Sasa ninyi watoto mlioko hapa leo mnaweza msielewe thamani ya Mheshimiwa Rais kufuta ada ya kidato cha 5 na kidato cha 6, kufuta ada ya form 1 mpaka form 4. Jana nimemkuta kijana form 4 ana division 1 ya point 9, lakini kwa bahati mbaya sana anaishi na bibi yake na ni yatima kabisa na hajaenda shule kabisa kwa sababu amepangiwa mbali sana kunakohitaji nauli. Division 1 ya point 9, ya point 9. Leo mko hapa nyinyi vijana wengine mna division 2 hata division 3. Mna wazazi wote wapo mnawaona. Lakini inawezekana bado hamjafahamu thamani ya Mheshimiwa Rais kufuta kabisa ada tu kwa sababu baba yako na mama yako wako hai, na tu kwa sababu baba yako na mama yako bado wana uwezo wa kuwa na fedha kidogo. Ndio maana huwezi kutambua umuhimu na thamani ya kufuta ada form 5 na 6. Na kwa hiyo kama hujui thamani yake, huwezi kujua umuhimu wa kupata division 1, wala huwezi kujua umuhimu wa kuinvest ili kesho uje uwe mtu fulani baadaye. Nimepita kwenye shule moja nilikowahi kuwa mkuu wa mkoa kwenye mkoa fulani, vijana wa sayansi walikuwa wanabuni kwenda juu ya dari, wanatengeneza vichajio vya simu juu ya dari, wanatumana mmoja mmoja kwenda huko juu kuchaji simu. Lakini hapa Azania ubunifu haujaa watu kupanda kwenye dari. Tumepata mfumo unaoweza kusaidia kukusanya mapato katika nchi yetu. Moja inaonyesha kwamba ninyi ni vijana wenye nidhamu. Lakini mbili inaonyesha kwamba walimu wenu wanafundisha mambo ambayo ni mazuri kwenu. Ukimuuliza hata kakangu hapa chuo kikuu alishamaliza, alishaoza na kuoza. Kwa hiyo tunapozungumza hapa tunaongea nyinyi kama watoto wetu kabisa. Zamani kulikuwa kuna migomo migomo. Mwanafunzi anagoma hapo, alafu anachukua petroli anataka akachome shule. Siku hizi bado ipo hiyo? Naam. Kwa hiyo nikisema Rais Samia, semeni anatufaa sana. Rais Samia anatufaa sana. Rais Samia anatufaa sana. Wale waliogundua ule mfumo wako wapi?
Washamaliza.
Waliogundua ule mfumo wako wapi?
Wamemaliza mwaka jana.
Wamemaliza form 6 mwaka jana. Na wako wapi? Chuo? Wako chuo gani? Wako chuo gani?
Wana apply chuo sasa hivi.
Wana apply chuo. Hao nitafutie tuwape kompyuta mpya. Laptop. Tuwape laptop mpya wakafanyie kazi ya ubunifu vizuri. Vijana mmenielewa? Sasa mkuu wa shule na mkurugenzi na mkuu wa wilaya, kwa sababu mko hapa, tukae tu. Kwa sababu wanafanya vizuri. Mkurugenzi na mkuu wa wilaya, Jumamosi wale wali uliopikwa vizuri na ng'ombe iliyochinjwa.
Sijui wana programu ya michezo, nitaka nifanye kitu kimoja. Nataka form 1 wapo hapa. Nataka form 1 washindane na form 2, alafu nitatoa zawadi. Mpira wa miguu. Form 2 mshindane na form 3 mshindane na form 4. Alafu form 5 mshindane na form 6. Kila mshindi wa kwanza, kila mshindi wa atapata 300,000 na jezi. Atapata. Kwa hiyo mkuu wa shule na afisa elimu mko hapa enzi, kwa kusindikizwa na mkuu wa wilaya, watawaleteni mchele mzuri ulionyooka, alafu na ng'ombe, nyama ya ng'ombe. Tena nilikuwa natamani waje wachinjie hapa hapa, lakini atakuja nyama. Na sitaki longolongo apigwe huku mnaona, ili tuache longolongo. Uongo kweli? Lakini afisa elimu na mkurugenzi, kwa kuwa naye ni msimamizi wa maendeleo kwenye halmashauri yake. Sisi zamani mara ngapi tulikuwa boys, halafu wasichana walikuwa wanapatikana shule zingine. Kwa tuangalie namna pia ya kuwa na bonanza la pamoja. Tuangalie namna ya kuwa na bonanza la pamoja kati ya Azania na shule ya jirani hiyo, kutoka asubuhi mpaka jioni. Sawa eh? Sawa jamani. Kwa siku hiyo kama una pamba yako piga pamba.
Baada ya mitihani, baada ya mitihani,
Kwa hiyo mkurugenzi na mkuu wa shule na afisa elimu watapanga utaratibu mzuri kabisa, alafu watatushirikisha tuje tushuhudie kama ni bonanza la pamoja ambalo linawaweka pamoja, na ninaamini itakuwa ni tiba kisaikolojia. Haya, au head boy yuko wapi? Head prefect yuko wapi?
Wetu ni washiriki wazuri sana katika vyama vya wanasayansi vijana Tanzania Young Scientists, ambapo tumekuwa tukishiriki tukishinda vikombe kwenye mashindano mbalimbali ambayo yanatokea hapa nchini, na mwaka huu tumekuwa washindi katika mashindano hayo na kuchukua kombe.
Hawa ni wanasayansi tu. Tu.
Lakini pia wanafunzi wetu wameweza kutengeneza programu ambayo itasaidia sana mamlaka ya kodi hapa nchini, yani TRA, kukusanya kodi kwa kila mfanyabiashara, hata zile biashara za mtandaoni.
Kuna PCM, kuna EKA mchanganyiko. Kwa A level. Lakini O level wako pia kutwa. Wakutwa. Kutwa na.
Taarifa hii imerushwa kwenye vyombo vya habari ikiwemo UTV jana tarehe 21 mwezi wa 10 2024 saa 2 usiku.
Ya kuwafikia wafanyabiashara kwa maana ya kukusanya kodi.
Hata hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata hivyo kundi jingine tena la wanafunzi watatu wanaiwakilisha nchi hii huko
Application ni super nzuri. Na nawachukua hawa
Unaweza ukawatafuta waone.
nchini Uturuki mwaka huu mwezi Novemba kwenye mashindano ya dunia ya robotics, ambapo shule yetu iliibuka mshindi wa kwanza hapa kitaifa.
wamesoma PCM. Wanaofanya PCM. Of course ni waliomaliza.
Napenda kuwashukuru sana kwa kuwa mmetoa muda wenu mpaka kuja hapa kwetu. Ni nafasi adimu sana kwetu sisi wanafunzi kama shule yetu. Mimi kama mwakilishi wa wanafunzi wenzangu hapa, ningependa kuwashukuru sana kwa nafasi hii. Ningependa kuwashukuru sana kwa yale ambayo pia mmetuahidi hapa mbele yetu. Hiyo imetokana kwa sababu na ninyi mmeona vile ambavyo tumevifanya na yale ambayo tumeyatimiza mpaka kufikia saa hii. Sisi pia kama wanafunzi tunaahidi kujitahidi kwa kadri tutakavyoweza kufanya vizuri katika masomo yetu kama ambavyo mmesema hapo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waheshimiwa wote hapa, baba zetu, sisi kama wanafunzi wa shule ya sekondari ya Azania tutajitahidi kwa kadri tunavyoweza kufanya vizuri, tutajitahidi kufanya vizuri zaidi hata ya matokeo ambayo yamepita hapo awali. Wanafunzi wenzangu, jamani, kama mlivyoona hapo awali, mengi yameahidiwa, lakini hayo yameahidiwa kwa sababu ya sisi juhudi yetu imeonekana. Na juhudi yetu imeonekana kwa nini? Kwa sababu tunafanya vizuri katika masomo yetu. Inabidi sisi kama wanafunzi wa shule yetu ya sekondari ya Azania tufanye vizuri zaidi hata hapa, ili kuweza kuleta vile ambavyo ni bora zaidi katika shule yetu. Kuja kwa msafara huu hapa shuleni kwetu usiku huu wa leo, kama mnavyoona muda ni saa 4 sasa hivi, ni kitu ambacho ni adimu sana. Kuna watu wengi, zipo shule nyingi mbali huko hazijapata nafasi hii. Lakini kama wanafunzi wa shule ya sekondari ya Azania, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na waheshimiwa wote, yeye kama baba yetu ameona upekee ambao sisi kama wanafunzi wa shule hii kongwe ya Azania tunao katika mchango wa elimu ya shule yetu. Tunaona tumefanya project nyingi za kisayansi kama alivyosema baba yetu hapa Mzee Kayombo, ni project nyingi za maendeleo kielimu, kitaaluma, hata katika maisha yetu. Kama tunavyoona katika upande wa mambo ya kodi, tunasoma wengi hapa, wapo mnaosoma eka, mambo ya uchumi. Tunaona kabisa kwamba tumefanya project nyingi zinatusaidia hata katika kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Hilo ni jambo ambalo sisi kama wanafunzi kushirikiana na uongozi wenu sisi ambao ni sisi tumetuchagua, tutafanya kadri tunavyoweza kuweza kuimarisha haya yote, kuweza kutengeneza Azania ambayo ni njema, kuweza kutengeneza jamii ambayo italeta mabadiliko chanya katika jamii yetu.
KM Online TV.